Umenimaliza. Yaani wewe hujui babako ni pasta?
Mama najua, lakini ni talanta. Sasa sijui itakuwaje. Sometimes nikijipata wanga nikitembea kwa barabara najipata naimba. Nikilala naota hizo ngoma. Nimeshindwa nifanyaje mama.
Sijui baba yako akisikia hii taarifa itakuwaje ya Isaac.
Mama, ningependa kama ungeongea na ingekuwa sawa. Sasa sijui kama atanisikia, anisikilize.
Leo unanichunia, sikudanganyi.
Machungwa.
Hii inaweza kuwa imekoma.
Hiyo nilitoa Ugambani.
Hii si mbaya. Kuna kitu kinanisumbua Mama Fei.
Niambie.
Unaona juzi?
Yes.
Unajua Devi amekuja kwa nyumba saa ngapi? Saa 5 usiku.
Wacha.
Imagine saa 5 usiku anakuja, nikimuuliza unatoka wapi ananiambia anatoka kazi. Hiyo kitu mi hata na yeye anakuanga 6 amefika kwa nyumba, imagine.
Kazi gani hiyo inakuja saa 5 ya usiku?
Nikijaribu kumwambia amekuwa mkali, hataki niongee. Yaani mpaka nimeshindwa nifanye nini.
Anajua chenye inafanyika.
Haki mi sijui ndafanya aje Mama Fei. Nimesumbuka, nikaona tu nikuje nishare na wewe hii story.
Sasa hiyo ni step 1. Amekuja saa hii. Step 2 atakuja saa 8. Step 3 atakuja asubuhi. Alafu hizo masiku zingine hiyo ataenda wiki moja.
Mama Fei, sasa ikiwa hivyo mi ndafanya aje?
Ikisiti unitafute.
Utanisaidia?
Nitakusaidia vizuri sana.
Sawa tu. Haki utanichunia hii mboga na spinach kidogo.
Itabidi.
Sawa.
Na usimalize, unajua kuna wamama na wakopeshea hii mboga. Nimeshika pesa.
Umejaribu.
Nimejaribu sana, nimejaribu mpaka mshebebe. Ukitaka kunde, managu, kila kitu mpaka terere.
Mume wangu.
Yes, mama.
Nimekuletea matunda ule.
Asante, nashukuru.
Mume wangu, nilikuwa na jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Nielezee.
Ni mtoto wetu wa Isaac.
Amefanya nini?
Ameanza kuimba nyimbo.
Kama na nyimbo ya kumtukuza Mungu, twashukuru Mungu.
Lakini
mbona lakini?
Ni nyimbo za kiulimwengu, nyimbo za kimapenzi.
Ai, mbona unaniitia baridi moyoni?
Sio baridi. Si ni talent tu.
Yaani kumaanisha huduma tunayofanya ni kaa tunafanya kinyume na neno la Mungu.
Lakini hivi mume wangu, si unaona wasanii wote kumaanisha wamjue Mungu, wanamjua Mungu.
Kuna wasanii wa Mungu na kuna wasanii ambao wanaimba mambo ya kiulimwengu venye unaeleza. So itashikamanaje na kazi ya Mungu? Sisi watu tunahubiri, tunaombea watu wakipona, tunawaambia habari ya mbinguni, tunahubiri mambo ya ufalme ambayo tuliahidiwa. So unaniambia mambo kama hayo, yani kumaanisha unaelekeza mtoto katika njia mbaya.
Hapana mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa.
Mama Isaac, hapana. Fikiria. Itabidi tuwe na maombi na tumuongeleshe, na Baba atambadilisha maisha yake, na tunaenda sawa na venye Mungu anahitaji.
Mume wangu, wacha nikuletee uma ukule matunda. Nilikuwa nimeona nimesahau.
Aya, asante. Sawa sawa.
Hata hizi vitu hazifanyi. Sis. Sis.
Yes.
Hebu kama tuongee haraka, mimi naenda. Mataa inakaa mbaya sana.
Sawa bro, nakuja. Ni aje bro?
Poa tena sana.
Sana.
Hey, manzi, it has been long time coming. Hujanipigia simu na shangaa leo umenipigia simu. Maybe there's something good that you want to tell me.
Unajua bro, unajua nikikukoli kuna kitu.
Najuanga lazima kuna kitu. You don't just call me like that.
Nimekumiss bro.
Haina shida, najua hata mimi pia nimekumiss sis.
Yes. Haki bro, lazima nikuite, unajua muda sana bila kukuona.
Ndio najua sis.
Yes.
Sasa shida iko wapi?
Ai, na siku hizi unang'ara. Umenona aje bro?
Ay, mazee kukula vizuri na kupiga tizi kidogo.
Paka muscle.
Eh, ndio hiyo.
Ai. Najua unapenda samaki sana. Hiyo ndio imekunoneza.
Yeah, that is it, sis.
Yes. Sasa nimekuita hapa kidogo. Kuna kitu inanisumbua bro.
Kitu gani hiyo sis?
Niko na rafiki yangu anaitwa Doro.
Tell me about Dorothy. What is it?
Sasa ni rafiki wa dhati. Nampenda sana. Yaani zaidi venye nakupenda wewe bro.
Najua sis.
Lakini sasa ameoleka, ako na mtoto mmoja. Lakini vile bwana anampeleka, ampeleki vizuri mpaka nikalia, imagine.
That is so bad.
Sasa nikamwambia uzuri niko na bro, usijali. Sasa nikaona unificha hapo kiasi.
So sis, you mean that you want to make me nikue like mpango wa kando, or what do you mean? I don't get you.
Nataka uko mpango ya kando yake.
Ay, sis, that sounds tricky sana. Because one thing sis, unajua mimi niko na mrembo, unaona? I have a girl.
Yes.
Hakuna kila kitu yenye mimi nataka, so I don't see any reason why I should play her. So, I don't know.
Sasa huyu ni mke ya mtu, ako na mtoto moja, lakini ukiwa na fiko anashinda wako bro.
Ay, sis. Ako na mtoto mmoja ameoleka na ni bibi ya mtu. Don't you see that is tricky? Kwa sababu gani? Bibi ya mtu ameoleka. What if mi nami nioe in future then mtu anifanyie kitu kama hiyo? You know, that's not fair. That's not good, sis. You see?
Mimi siwezi kupeleka mahali pabaya bro. Nataka ucheze chini ya maji na umuonyeshe mapenzi yenye Devi hajawahi muonyesha. Na mimi sasa nitakuwa hapa na huyo mrembo.
Ah, there's no problem, sis. Unajua, at least, okay, I'll give it a chance, eh? Like, wacha nijaribu nione, make connection tuone venye anakaa. Pengine anaweza kuwa mzuri, lakini in the meantime, sis, I don't see it kama itawaka.
Ah, nilijua Damieta hawezi niangusha.
Sawa, sis. Ah, make a connection then.
Isaac. Isaac. Keti hapa. Ni nini unaimba hii?
Baba, hii ni ngoma wanga naimba. Ngoma ya kibongo hivi. Mimi pia nataka kuwa msanii mkubwa kama wale wasanii wengine.
Msanii mkubwa?
Ndio baba.
Hii usanii ya bongo itakufaidi nini? Wajua kazi ambayo ninafanya mimi?
Baba najua, lakini nimejaribu. Nimejaribu nikuwe kama wewe, lakini imeshindikana baba. Sijui nitafanyaje mimi. Nimejaribu kabisa nikuwe kama wewe, lakini imenishinda.
Kumaanisha kuna marafiki umeanza kutembea nao ndio unaniambia imekushinda. Umekuja penye niko uniambie baba, ni maisha ipi inafaa niishi?
Hapana baba. Si unajua kila mtu, Mwenyezi Mungu alibariki kila mtu na kipaji chake. Sasa mimi pengine nimefanikiwa na kuimba na wewe uko kaa venye ulivyo, lakini mi nimejaribu kuwa kama wewe, lakini imekataa baba. Sijui nitafanyaje mimi, sijui, nimeshindwa.
Nataka unisikize na unisikilize kwa makini kabisa. Wewe ni mtoto wangu ambayo unayajua ukweli wa mambo ni kwamba mimi nahubiri Injili na nahitaji Pia wewe ufate nyayo zangu. Nikielekea uzeeni, ninajua nyuma kuna kijana atafanya huduma niliyofanya. Hayo keuza mawazo yako. Nyimbo za kibongo utoe, na kisha kabla hata hujatoka katika hii nyimbo ya kibongo, tutaomba Mungu atupe hekima na tufanye kufunga, atugeuzie ile mawazo ambayo yako kwako ya kibongo, na alete uimbaji wa kumtukuza yeye.
Lakini baba, sawa nitajaribu baba.
Si kujaribu. Hivyo ndio nimesema, na ninahitaji ufuate venye nimesema.
Babe, kwani siku hizi uko hivyo ah? Hmm?
Kuna nini? Niambie tu straight, eh?
Siku hizi uniambiangi mambo zako. Unafanyanga tu kila kitu kivyako. Kwa nini ah?
Fei, ongea tu straight. Ni nini?
Si unani ignore. Najaribu kufanya hivi unani ignore. Ama ni venye niko na
Hapana, Fei. Unajua sometimes si ukuanga busy. Si unajua kawaida ya binadamu, alafu labda kusahau sahau. Eh?
kusahau.
Niambie tu, eh.
Ah? Mbona huko nyuma uko unasahau?
Hapana.
Siku hizi unasahau ah? Hadi unasahau mimi na wewe tuko in love ah?
Hapana, Fei. Unajua tuko kimoja, sema tu ni nini?
Hapana. Ama ni venye niko na ball.
Fei, uko na ball? Fei, yani uko na ball?
Niko na ball.
Yaani
Kwani unacheka? Kwani kicheko eh?
unanifurahisha Fei, eh? Unafanya nisijiamini. Yaani unamaanisha kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza yani Joakim ataitwa baba. Fei, lazima huyo ni mwanaume. Naona venye anagonga gonga na nguvu, eh?
Wewe.
Huyo mtoto akizaliwa lazima ataitwa Junior. Junior nani?
Mimi sijui babake amwekee jina.
Junior Thunderstone. Ataitwa hivyo. Najua atakuwa msanii, najua atakuwa dancer, najua nitamfunza kila kitu. Alafu Fei, eh? Sasa inafaa tukue pamoja. Sasa inafaa yani sasa tuko na assurance, tutaishi pamoja. Si leo tu, si kesho tu, siku zote hizo, yani namaanisha tutaoana. Yaani kuanzia leo labda mimi si boy wako na wewe si demu wangu.
Wewe.
Sasa wewe ni kama mzazi mwenzangu, eh? Wewe ni mzazi, pia mimi ni mzazi.
My husband.
Tukiwa pamoja, my wife.
Oh boy.
Sasa itakuwa nikikuacha hapa utakuwa unabweka. At least kitoto kitakuwa kinakukimbiza like utakuwa unamnyonyesha nyonyesha, utakuwa unamfurahisha furahisha.
Na akinisumbua nitamchapa.
Ai sumbua mtoto wangu. Ah, jamani. Sasa Fei, leo sijui tutalala huko ama nitakurudisha nyumbani.
Oh, hapana. Hapana. Nenda home.
Mimi nilipendekeza tulale huko.
Hapana. Unajua sijaambia mtu yeyote nakuja huku. Nimesneak tu mbio kakuja nikuone.
Sasa nifanye hivi, nikupeleke hadi nyumbani, at least nisalimie mama.
Ah, hiyo. Ah, ni sawa basi si.
Sawa, si nikuchukulie sweta alafu tuende, eh?
Ah, ya, sawa.
Jemo, nilikuwa nafikiria hutakuja.
Yes. Ah, lazima tu ningekuja. You know when I say something, I must come. Lazima ningekuja tu.
Umefanya vizuri.
That's cool.
Ninajua utakuwa sababu ya mimi kuwa na furaha maishani.
Yeah. Ni lazima me like I'm such that kind of a person that when I promise something, I must do. You know, I want to be that black messiah that will redeem you from all kind of sin, you know?
Asante.
Yeah.
Kitu nahitaji kwako tena.
Yeah.
Nataka uwe sababu ya mimi kuwa na matumaini tena maishani.
You know what, baby? I'm gonna provide that shoulders for you to lean on anytime that you feel down. Don't worry about that. I got you on check. You know what it is? You know me now? Yeah.
Lakini sitaki uwe kama Devi.
Yeah. Yeah, I can't be like that guy, you know, me, like, you know, we can't be like, we men, we are not the same. He's Jemo, you know, I'm Jemo, he's Devi, you know, like, we can't be the same. Like, his mistake is not my mistake, you know?
Sawa, asante.
Yeah, so yeah, bring me a glass of water or something.
Naweza tumia ka glass.
But by the way, what time is your husband coming back?
Sawa. Huyo anakuja kuanzia 6.
6. So I'm free here.
So yeah.
I can walk, dance anytime that I want, you know.
Hapo sasa.
Okay, there's no problem.
Ndio hii remote.
Just okay, okay.
Sawa.
You said your husband's not coming. Who is that? Who is knocking?
Atulia.
Is it?
What are we going to do? Tutafanya aje? Ulisema kufanya kuje.
Unaweza ingia hapo.
I can't enter here.
Ona, kama unaweza ingia hapo.
Ah, siwezi ingia hapo. So what are we going to do? Tufanye aje?
Kwani umerudi leo mapema?
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Nilikuwa kule ndani. Karibu.
Naona humu ndani mna wageni.
Huyu mama amekuja kunisonga.
Sawa. Sawa.
Sawa. Ulikuwa umesahau nini Devi?
Nilikuwa nimesahau simu. Okay.
Oh.
Naona uko busy hapo. Huyu mgeni wako.
Alikuwa amekuja kunisonga. Si nilikwambia nafaa nisonge na nipake pia makucha.
Okay.
Hai, ulikuwa umesahau simu?
Simu sikuwa nimeweza kusahau na simu.
Okay. Mkeni huyu alikuwa hata anataka kuenda.
Mbona naogopa?
Hapana. Si unajua watu hawaongei venye wako.
Ah, mimi nilikuwa nimefurahi kukaa na yeye.
Eh?
Si mbaya.
Si unajua alikuwa amenimaliza nywele. Sasa kuna vitu hajatembea nazo za kunini makucha.
Okay, sawa.
Alikuwa anataka kuenda.
Haina shida. Naenda tu.
Sawa. Sawa.
Haina shida.
Aki ulikuja leo mapema.
Ni mambo la kazi. Unajua nimefika huko nikasahau simu.
Hapana vizuri. Ulikuwa umesahau simu?
Nashukuru.
Ulikuwa umesahau simu?
Eh. Labda uniambie.
Ah, tuko tu.
Hivi mke wangu.
Nimekumiss.
Nakuuliza aje? Ni madawa gani ya kulevya ambayo unatumia ndio maana sometimes inakuharibikia?
Ati?
Huyu amekuwa hapa ni nani?
Devi, si nimekwambia huyu mama amekuja kunisonga.
Mke wangu, mke wangu. Hivi uwe mwanaume mwanamke?
Hey, mwanamke gani anaweza vaa venye huyu mama amevaa kweli? Yaani si Devi wewe unielewe. Kwa nini wewe uko hivi Devi?
Lakini hata kama ni mwanamke, hiyo kiatu ambayo amekuwa amevaa, kweli mavazi siku hizi yamebadilika kabisa.
Ni mambo ya viatu. So unaona nje hata mvua imenyesha inaweza kuwa amevaa nini viatu ya mume wake.
Najua kila mtu anafurahia akishinda.
Ndio Devi, unajua wewe venye unanifanyia, unakaa unafikiria pia mimi naweza fanya mambo kama hiyo.
Mke wangu nakupenda sana. Sipendi kukosea. Lakini mara nyingi hebu jaribu kujiheshimu, maana si eti kwamba kila mtu akikasirika utamuona akiwa amekunja uso.
Ndio, hata pia mimi nakupenda. Devi, mimi ninajua, mimi ninakujua na nimekwambia ukweli.
No. Huh?
Ukweli. Unaona?
Ah. Mwanangu vipi?
Unataka wakuletee nini mam?
Ah. Hapana, usijali mwanangu, nakuletea.
Chipo. Acha nikuletee chai.
Niambia. Umetokea hapa?
Sawa.
Nakumisi tangu jana.
Shika.
Fei, ona. Naomba unielewe jamani. Nilifanya hivi kukupata tu jamani.
Kuna umenidanganya tangu.
Sasa ishatokea. Wacha tu concentrate penye tutalea hichi kiumbe jamani.
Form 2 nitaambia nini watu?
Nilifanya hivi ili kukupata jamani.
Mimi hapana.
Sasa haifai tulaumiane, inafaa tu concentrate penye tutalea hichi kiumbe.
We, usijaribu kusema hivyo, mtoto si wako.
Fei tena.
Wacha niende nyumbani.
Fei, naomba tuelewane. Fei, nipende tu venye niko. Sasa ishatokea Fei.
Mimi sikupendi.
Ishatokea. Fei usiende.
Nakuchukia.
Fei. Fei jamani.
Jamani.
Unakata maji kama Musa.
Mzee Musa mwenyewe si unajua alikatanisha maji.
Si ndio, lakini mambwegze, si unatambua?
Wakurugenzi vipi jamani?
Umerudi tena.
Huyu jamaa tangu tutoke bwana hiyo macheda.
Kijana wa mastori.
Tuambie story tena tuone.
Hii najua amekuja na ingine.
Jona.
Rada.
Manze ni kama nimetambulika msee.
Si umejua kijiji inanga wakurugenzi.
Aizo. Sijui kama mtu yote hapa hivi ako na connection ya kwenda majuu.
Connection tena.
Kazi ndio hii sasa.
Connection, yani nataka tu
I
Cheki.
hata
Yaani ulianza poa, ulikuja rada vizuri, hata kuna mshia amekumuona.
told you man. This guy.
Aya tena ndio hii connection tena.
Mazee imekuwa yani imenikulia vibaya zaidi yani.
Connection bro.
Ona kama msee mniokolee.
Tumtume wapi? Italy. Tumtume Italy.
Nataka niende hapana, sina
Aenda kufe.
Acha aende akufe huko.
transport huko. Unaona nini? Fanyeni hivi, okoa mimi bana. Lai mimi nataka niondoke hii kijiji.
Sasa cheki, wewe ujue ni Morio, si ndio?
Bure aibu inaningojea bana hii kijiji ni.
Wewe sasa kuna cheda ngapi?
Lakini yeah.
Unajua kila kitu ni connection bwana, inabidi do.
Ona. Sasa yani sina anything complete.
Sasa unacheki ukienda mahali watakuuliza uko na nini? Wewe uko na nini?
Uko na nini?
Yeah.
Ona.
Uko blank tu bwana, unatubebanga lakini ni Morio wetu si ubaya.
Tuwe kitu kidogo tukusaidie. Tumesikia brother.
Lakini by the
Unaona nini? Msiongee ni kama hamna moyo.
hatuna
Hapana, si pia tumeifeel.
Imagine hii aibu yote nipate na nyinyi mko na mnaweza niokolea msee.
Hapana, si tumeifeel my
aye aibu by the yenyewe. Tunaelewa lakini fanya hivi.
Mzee,
Sasa umesema unataka uomoke, yaani unaondokea hii ngori.
Mimi nataka nizidi yani. Yaani hata kama ni kuchunga ng'ombe, hata kama ni kufanya kwa hoteli, kazi yoyote tu msee.
He.
Cheki, niko na idea.
Aya,
Unakumbuka ndio wako?
Ule wa juu.
Mtume huko.
Huyu jamaa anakusumbua yote hizo zatafika kwa vuruge vuruge watu.
Hapana, unaona nini sasa hii vitu nimepitia bana, nitanyenyekea msee.
Alafu Bruno ukiomoka utusahau.
Ah, siwezi.
Hatujui kitu tutakufanyia.
Lakini fanya hivi, wewe unaweza piga wera gani,
Utairudi najua
Ah, yoyote tu sasa hata kama ni kuosha nini, mimi
job gani?
bana. We, ukitu
Kuosha hadi choo.
yoyote tu msee.
azi, lakini hiyo si poa.
Sawa, hiyo ndio job inapatikana.
Azi, Kwa yako
Hapana, si mjinga anakula kiburi yake.
Ah, wacha kuniita hivyo msee.
mimi najua kuna kazi mingi, kuna
Wacha kunifanyia hivyo.
Lakini usijali bro.
lakini sikuwa mimi nashuku, siwezi
Niko na
Tulia.
sema nashuku huyu.
Kama amesema na do job yote, mimi nitakuconnectia na auntie yangu, akona macho fulani hivi. Kama ukiamkia asubuhi unapiga piga maluku hivi, inukie.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Itakuwa
Lakini ukienda usipotee.
Sawa, upige connection.
Ah, sawa, siwezi potea. In case vitu zikuwe fiti, nyinyi mtani show, sawa.
Aiso.
Utatupata sisi ndo hawa.
Sawa, hamna tatizo.
Utapata sisi wasanii wengine hatari hapa.
Alafu wacha kierere yako sawa bro.
Bana, nilikuwa nakwambia kijana, ndo hii ni shida imempata.
Bombo clat. Acha nakata maji kama Musa.
Acha.
Cheki.
Sasa
Poa mama.
nilishiba jana vizuri.
Hata Fei ndiye aliingia kitchen jana.
Na naona problem ya Fei yako aje? Umechunguza yeye ako aje? Kwa maana wewe ni rafiki ya karibu. Unalala na yeye, unatembea na yeye, na ni tata yako kabisa. Hebu niambie.
Fei ako tu sawa mama, mimi sioni tatizo yoyote. Kwani amefanya?
Hapana, siku hizi naona anatabika, naona huko kwa kitanda huko umeingiza matapiko.
Maybe alishiba venye pia wewe ulishiba jana.
Alikuanga mtoto mwenye nikifika hivi anachukua machungwa kwa bag, lakini siku hizi amekataa kabisa.
Ai mama, hiyo yako ni kama ni ndoto kwangu, but Fei tu ako tu sawa.
Fei hayuko sawa.
Ako sawa mama.
Fei kabisa, hata saa hii ameanza kufura macho.
Mama, like siwezi kudanganya. Nishawahi kuficha kitu kweli? Mimi sijawahi kuficha kitu wala.
Niambie mwanangu.
Ah, mama, niko serious. Fei ako tu sawa. Maybe nimchunguze chunguze basi. But hiyo mimi sijaona kutapika hiyo.
Hapana. Na ameenda wapi?
Ako azina ako analala.
Analala saa hizi? Hebu enda uniitie.
Sawa.
Toro, Mama Fei.
Yes.
Wacha nikufurahishe.
Hey, niambie.
Unajua Devi Anakujanga saa ngapi nyumbani? Saa 12, na hiyo time zake siku hizi amejiwekea. Lakini jana sema vituko. Hey, saa 7 naona Jema amefika na Devi amekuja kutoka kazi.
Mjana.
Kando na hiyo, unajua Jema alikuja mpaka kwangu jana.
Wa.
Usiniambie alikuwa kwa nyumba. Sasa wakati anabisha nikaamka kwenda kuangalia kwa dirisha, najua ni Devi.
Wa.
Sikia, nilihangaika. Ati nimuingize ndani ya kitanda, jamaa toshei. Ati niende kwa kabati, hapana. Ati nilijaribu mbinu zote, haikuwezekana.
Na vyenye jamani mzito.
Nyamaza. Nikaamua, kitu ikaniambia, tafuta kitambaa. Nikakimbia bedroom, nikachukua kaleso hivi, nikamfunga hii kama Waislamu, nikamweka makeup kidogo kidogo, nikamfunga na nikamwambia nyamaza, tulia, usiongee chochote.
Wacha.
Nikamwambia kuja kaa kwa kiti, akakuja akatulia. Na nikaenda nikafungua mlango. Jamaa kuingia, angalia, huyu ni nani? Nikamwambia huyu ni mama mwingine amekuja kunisaidia kunitengeneza makucha na pia anazungukanga akisonga wamama. So nataka anisonge. Ati sawa, na akaenda bedroom, sijui alikuwa amesahau nini.
Nasuluwa.
Kutoka huko huyu jamaa anamfanyia hivi, nikamwambia ameenda. Atajaribu kumuongelesha, nikamwambia aongeangi huyu mama. Na jamaa akaamka akaenda.
Ai.
We
Uluwini.
nakwambia. So baada ya huyo jamaa kwenda, unajua amerudi kuniuliza nini?
Wacha.
Mwanaume mgani huyu anavaa, mama mgani huyu anavaa viatu size 9 sijui nini. Nikamwambia utanikoma.
Alijua.
Venye unanifanyango nafikiria mimi pia naweza fanya mambo kama hiyo. Usinilete. Na nikakauka.
Wacha.
Mimi ni nani?
Hey, hapo sasa.
Wa? Sasa Doro, mimi sijui penye imefika. Acha tu, huyo jamaa tumeingiana hivi.
Nilikwambia.
Hivi. Hata sijui.
Nilikwambia nitakutafutia ya.
Aki.
Sasa Devi, kuja hapa. Songa.
Kuna nini?
Kuna nini? Kuna kitu haitakani ifuke iende nje. Si unajua?
Si
Nataka sasa nikupeleke kwingine. Wapi huko? Nakwambia hapo maisha itaiva. Devi atakuwa anakupigia pasi manguo, atakuwa anakupaka.
Wewe, Mama Fei, hiyo ni gani?
Nakwambia utawahi nisahau.
Hiyo ni gani?
Hii ni ile chonjo sasa, ile tibi.
Mama Fei, ni wapi huko?
Yes. Tulia. Umefika kwenyewe na mimi ndio msingi. Haraka haraka ni ya nini? Haraka haraka upe ati baraka.
Ungeniambia nijue.
Tulia.
Ni sawa.
Mom, umeniita?
Nimekuita.
Ndio mimi.
Fei, unatoka wapi?
Yes, mom. Nilikuwa nalala.
Unalala saa hizi?
Mom, ni uchovu.
Mbona sijawahi kukuona ukilala?
Mom, si ni uchovu.
Mchana saa hizi unaweza lala aje mwanangu wewe? Au uko sawa? Hebu niambie.
Nilikuwa tu na headache kidogo lakini
Na wakati mlikuwa mnaokota takataka huko ulikuwa unaanza kutapika. Eh?
ni venye sikuwa nasikia.
Siku hizi ukuli. Shida ni nini?
Mom, sikuwa nasikia vizuri.
Fei, niambie vizuri mama.
Yes, mom. Mom, nataka kukuambia na siri yangu mbaya. Mom, niko na ujauzito.
Mimba! Fei, hiyo ni nini unanifanyia mama?
Yes, mom. Tafadhali.
Umeona kabisa nimeng'ang'ana hii yote. Nabeba kuni, nabeba makaa, nabeba mayai nikiuza. Tena kwanza ni ya nani?
Ni Ni